Nini unaona Afrika imekwama mpaka leo tunayumbishwa kwa kiwango kikubwa?
Ni matokeo ya kazi ya ubeberu ambayo ilifanywa takriban miaka 500. Kwa sababu miaka 400 ya kwanza Waafrika waliuzwa kama watumwa. Vita ya kiuchumi tunayoizungumza hapa ilianza enzi za biashara ya utumwa. Binadamu kuingizwa kwenye soko akauzwa kama kuku na nguvu kazi kuhamia maeneo ambayo tunayaita yameendelea sasa. Kwa hiyo mtaji mkubwa ambao umefanya nchi za kibeberu ziwe zilipo umetoka Afrika kupitia nguvu kazi, na matokeo yake ikaja sasa awamu ya pili ya ukoloni miaka zaidi ya 100. Sisi hapa Tanzania wameanza Wajerumani, wamekuja Waingereza. Sasa Afrika hakuna nchi ambayo imevuka zaidi ya miaka 60 tangu tupata uhuru. Kwa hiyo kukwama kwetu kuna maelezo, lakini pia kuna matumaini makubwa, kwa sababu miaka 60 ya uhuru tumefanya mengi yanayotupa matumaini, hasa vijana, kwamba tunaweza tukajibadilisha, tukajikomboa hasa kifikra. Na nadhani hapa ndio limejitokeza sana. Tukijikomboa kifikra tutafika mbali. Na ndio maana baada ya uhuru Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliamua TANU iachie jengo lake kuwe sehemu ya kuanzisha chuo kikuu cha kwanza, na wakaanza na kitivo cha sheria. Leo chuo kikuu cha Dar es Salaam unakiona kina ukubwa wake na kimezaa vyuo vingine. Kwa hiyo hakuna njia ya mkato, lazima tupambane kifikra. Kwanza tukitambua hiyo historia kwamba miaka 500 imepita ya kutukandamiza na miaka 60 tumeanza sasa kujitambua na kupambana, na mapambano haya yanatia matumaini.